Kamanda wa Jeshi la Akiba wilaya, mafanikio tuliyoyapata sisi wahitimu wa Jeshi la Akiba tuliovumilia na kuendelea na mafunzo haya ni kama yafuatayo. Moja, ukakamavu wa mwili na akili. Mbili, mbinu za kivita. Tatu, utumiaji wa silaha mbalimbali. Nne, ujanja wa porini. Tano, uchomaji wa singe wakati tumeishiwa na risasi. Namba sita, vijana wawili wamechaguliwa kwenda JKT kutoka katika kituo hiki.
Katika nafasi za JKT zilizopatikana kuna dada mmoja alipewa, na hii ndio tunachofanya kwamba zikipatikana nafasi za JKT, kipaumbele cha kwanza kabisa tunawapa wale ambao wamehudhuria mafunzo ya mgambo. Pamoja na hayo, mtakuwa chini ya mtendaji, mtafanya kazi mbalimbali. Kwa hiyo ninawaomba sana, atakapowaita tukiri kiapo chetu. Sambamba na hayo ni kwamba kama kuna wavuvi wawili watatu hapa, tunayo mikopo ya kutosha kwenye halmashauri yetu. Mikopo ile inatolewa kwa vijana wenye shughuli mbalimbali au walioanzisha shughuli wakiwa wako watano mpaka 10 wanapewa mikopo. Kwa hiyo kwa umoja ambao mmeujenga kwa kipindi chote hiki cha mafunzo, ni wito wangu kwamba mtafute kwanza shughuli ya kufanya, mkija kule halmashauri mnione mimi ili niweze kuwaunganisha ili muweze kutumia fursa hii ya kupata mkopo. Hilo ndio ninaloweza kuwaahidi.
Naitwa Selemani Mtunda, ni mkuu wa TAKUKURU wilaya ya Ukerewe. Nina machache tu kwa wahitimu. Wahitimu, kiapo mmeapa. Kuna maneno mazuri sana kwenye kiapo kwamba mtakuwa watiifu mbele ya sheria. Basi nawaomba mkumbuke sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, mjiepushe na vitendo vya rushwa. Kama mtendaji wa kijiji amesema, mtakuwa watumishi katika kijiji hiki, mtatumika kwenye shughuli mbalimbali ikiwepo kwenye mitihani, uchaguzi na kadhalika. Sasa mtakapokuwa mkitekeleza majukumu yenu, mkumbuke kwamba rushwa ni adui wa haki. Hamtaomba wala hamtatoa rushwa.
Jonathan Mwakapangala, mimi ni OCS Nansio. Nichukue nafasi hii kuwapongeza kwa mafunzo mliopata, naamini yataleta tija katika jamii. Basi mtumie mafunzo haya kusaidia jamii katika kupambana na uhalifu. Msitumie mafunzo haya kuonea watu, kwa sababu wenyewe mmepitia mafunzo. Mwasaidie wanakijiji katika mji huu, viongozi waliopo katika mji huu, na pia msijiingize katika uhalifu wa aina yoyote. Msitumie mafunzo haya kujiingiza katika uhalifu. Kinyume na hapo, tutawashughulikia kama wahalifu wengine. Asante.
Mimi ni SP Felix Mompasi, kaimu mkuu wa gereza Ukerewe. Mimi na jambo dogo tu la kuwaasa vijana wetu hawa. Kwanza nawapa hongera kwa kumaliza mafunzo vizuri, mmeonyesha hapo, mlikuwa mlianza wengi, wengine wakaingia mitini, lakini na nyinyi sasa ili uwe kamanda mzuri, ile kumwagilia moyo, tupunguze kumwagilia moyo, kuvuta vibangi na nini tuache. Na tunajua Sakweru ina ulinzi wa kutosha kwa nyinyi 40 mliopo hapa, mtakilinda kisiwa hiki vizuri sana. Ya kwangu mechini haya. Asante.
Nyamsha Mnene Dionizi, namwakilisha mshauri wa Jeshi la Akiba. Mimi kwa sasa sitakuwa na mengi zaidi kwa sababu mmeshaingia ofisini, tutazungumza ya kwetu, ila nawaasa muwe makini.
Naitwa Angelina Jangala. Namshukuru mkuu wa wilaya kufika katika kiwanja hiki cha Kweru leo kwa ajili ya kufunga mafunzo ya mgambo. Kupitia haya mafunzo tayari vijana wetu wawili wameshachaguliwa kujiunga na jeshi. Lakini tungeomba wachukuliwe hao vijana wote waliojiunga na mafunzo haya, wachukuliwe wote kujiunga na jeshi, maana mafunzo yote wameyapitia. Kupitia rais wetu mama yetu Samia Suluhu, tunaomba awachukue hao vijana wajiunge na jeshi, maana si wanawake Bila yeye kutuwezesha hatuwezi, na hawa ni watoto wetu.
Magayane Katama nikiwa kijiji cha Kweru. Namshukuru sana Mama Samia kuwezesha vijana hawa kupiga mafunzo ya mgambo ili waendelee kupata ajira mbeleni, maana hili ni taifa kwa kila mtu. Kesho na kesho kutwa kuna wengine watapata ajira kupitia jeshini kwa sababu ya kupiga mgambo. Kwa hiyo namshukuru sana Mama Samia, aendelee kutoa sapoti, atuongoze sisi vijana tuendelee kupiga mgambo ambao wamebaki. Asanteni sana kwa kumshukuru Mama Samia Suluhu.
Jina naitwa Richard Paulo Mazigo, ni mkazi wa Kweru Kisiwani, wilaya ya Ukerewe. Hapa tulipo tupo katika uwanja wa shule ya msingi Kweru, ambapo wanafanyia mgambo, na tulivyoweza kuona wenzetu kiuzuri wako vizuri katika mafunzo walioweza kupewa, na naamini hata mwaka ujao na mimi nitakuwa mojawapo ya watu watakaoingia kuweza kutimiza tena mgambo. Na hapa nilipoweza kuwaona, naomba nitoe ombi tu kwa serikali yetu ya sasa waweze kuangalia hawa vijana na waweze kuwapatia nafasi angalau hata kwenye jeshi la polisi, ili waweze na wenyewe kupata furaha, hata na sisi ambao tutakaokuja kwa hamu nyingine tuweze kujua kwamba tunaendelea zaidi. Na tukiangalia kwa mfano hata yule kijana Majaliwa aliyeweza kukomboa wale watu wa Tanzania wenzetu kwenye ndege, na penyewe tunamuona ni mojawapo ya watu wajasiri kama hawa vijana walioweza kumaliza.